Wengine nawaita wameangalia godoro. Yaani wewe hata hapo saa hizi ukisimama unasema unataka ubunge wa Kamukunji, mimi nitakupa kura yangu. Kwa sababu wewe ni jasiri kabisa. Kaka, umesema wewe dini gani siku hizi? Dini yako gani?
Mimi Mkristo.
Ah, mimi Muislamu. Mimi naitwa Musa, mimi Muislamu. Karibu katika meza ya maswali kwa mkutano wa Islam. Feel free, usiwe na wasiwasi. Je, una swali lolote kuuliza Waislamu? Swali lolote la kidini lile, una marafiki Waislamu, si ndio?
Naam, ndio.
Wako wengi.
Eh,
Umeona sasa? Kuna sehemu yoyote ushakaa hivi ukakaa katika mkutano wa Waislamu ukashika maiki ukazungumza?
hapana.
Hapana. Si unaona leo ni nafasi nzuri sana. Leo una mkutano, umekuja katika mkutano wa Waislamu, wamenunua vyombo, wamekuwekea hapo, wamekuwekea kiti, wameweka meza, wameweka vitabu. Unakunywa maji ama unakunywa soda? Wewe unatumia nini? Maji, soda? Tukuletee. Usijali, Waislamu hapo watanunua.
Soda.
Soda, soda gani? Sema tu, sio unaoga. Soda gani? Yeah? Soda aina gani? Coke, Fanta, Sprite, Krest, Sprite, eh?
Right.
Baridi moto. Zungumza, usiogope. Baridi moto. Eh?
Baridi.
Baridi. Naomba Muislamu mmoja amletee jamaa soda yake vile amesema. Tafadhali Muislamu mmoja tu tukiwa tunazungumza naye. Unaletewa soda moja. Sawa?
Sawa.
Waislamu mleteni soda moja huyu. Soda ni pesa ngapi? Haifiki, eh?
Ni 500.
Hata haipiti shilingi 50.
500.
500. Ayo, na hiyo sasa ni kreti nzima jamani. Una swali lolote kuuliza Waislamu la kidini? Unaonanga Waislamu wanafanya hivi, wananawa mkono, wanaosha uso kila siku asubuhi mapema, baridi, maji baridi, na wako ndani ya maji kama mabati. Ikifika saa 7 pia hivyo hivyo. Ikifika saa 10 kama saa hizi tumetoka pia hivyo hivyo. Saa 12:30 pia hivyo hivyo. Saa 2 pia hivyo hivyo. Unashindwa jamaa vipi? Mbona ndani ya maji wanapenda? Ama mbona nyinyi Waislamu mnasema Yesu sio Mungu? Ama nyinyi Waislamu mbona mnasema Yesu sio mwana wa Mungu? Ama vile nyinyi Waislamu mnasema Yesu hajawekwa msalabani? Ama nyinyi Waislamu mbona mnasema Yesu ni Muislamu kama nyinyi? Una swali? Nimekuwekea maswali yote pariwanja hapa mezani, wewe chagua ni gani utauliza. Waislamu tujione kwa ishara ya mikono. Nyanyua tu mkono Muislamu. Nyanyua tu mkono, usiogope. Kijana na tafakari hapo. Maswali nishamwekea kwa meza hapo. Waislamu nyanyua tu mkono. Kaka habari? Salimia njoo. Chunga hilo shimo. Habari?
Salama sana.
Unaitwa jina gani siku hizi unaitwa?
Naitwa Simoni.
Simon Petro. Eh? Ai! Muislamu?
Hapana.
Wewe si Muislamu? Msalimie jamaa hapo. Msalimie huyu hapo. Wewe si Muislamu, msalimie huyu. Mkalisha hapo kidogo. Simon keti hapo kidogo. Dakika moja keti. Waislamu pande yetu nijuane kwa ishara ya mkono. Waislamu nyanyua tu mkono. Ndio hivyo navuavua hivyo eh. Sijui Idris upo? Idris upo? Teremsheni. Kaka habari? Jamaa boda boda tusalimiane. Njoo tusalimiane. Mapenzi ya Mungu, Yesu anasema mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Kama unanipenda mimi jirani yako tusalimiane. Ah, aise huyu ameniua. Huyu amenimaliza katika wote. Huyu ajabu. Kaka unaitwa nani? Eh? Kennedy. Mimi naitwa Musa. Mimi Muislamu. Je, dini yako gani? Kristo. Je, Mkristo na Muislamu kukaa pamoja, kuishi ploti moja, kununua duka moja, kupanda gari pamoja, kuzungumza mambo ya Mungu pamoja, kuna hatia ndani ya nchi ya Kenya kweli?
Hakuna.
Basi nakukaribisha Bwana Kennedy, tafadhali. Naomba tu dakika moja. Hiyo kazi ni mapenzi ya Mungu imefanya umepata. Si ni kweli? Si ni kweli? Na hiyo kazi Mungu ndiye atajalia utapata kazi zingine zaidi. Kwa hivyo dakika moja ukimpa tu Mwenyezi Mungu kwa dakika moja tu haina shida. Tafadhali naomba. Kwanza nianze na Bwana Kennedy kwa sababu ana haraka, ana kazi. Tuanze na yeye Bwana Kennedy. Bwana Kennedy, mic unayo?
Wanayo.
Umesema wewe ni Mkristo sio?
Yes.
Asante.
Wewe bodaboda, bila shaka wewe ni mwana bodaboda sawa? Waislamu hapa naomba tushukeni hivi kidogo. Bila shaka wewe ni mwana bodaboda sawa? Waislamu wengi sana umewabeba kwenye bodaboda wako. Na wengi Waislamu ndio makastoma yako, si ni kweli?
Kweli.
Ehe. Hivi ushakaa hata siku moja ukajiuliza huyo Muislamu nayembeba siku zote, ukapata swali kumuuliza kuhusiana na dini ya Uislamu?
Nimewahi wauliza
Ehe.
na wanasema wanaamini Mungu.
Uliuliza swali gani? Ndio akasema wanaamini Mungu.
Mimi niliwauliza, mbona nyinyi mnaomba kila wakati?
Mbona nyinyi mnaomba kila wakati? Oh?
Kwa siku kama mara 6,
Sio mara sita, mara tano.
mara 3,
Kuna asubuhi mapema, kuna saa 7, saa 10, saa 12:30 na saa 2. Mara ngapi?
mara 5.
Mara tano kwa siku. Ukauliza hilo swali, si ndio? Sasa mimi na hilo swali sina utaalamu sana. Mtaalamu wangu hapa Idris tena ndiye ana kazi, anakimbilia kazi, ameacha pale bodaboda. Umesikia swali? Umjibu akimbie kazi kule. Anauliza, mbona Waislamu nyinyi mbona mnapenda maji sana kama bata? Mbona swali kwa siku mara ngapi? Mara ngapi? Mara tano. Anataka kujua kiundani vipi? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaitwa Musa Duma huyo. Tamjua tu na kofia yake hiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hey, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamaa, leo lini leo? Juma Monday, eh? Saumu ya sunna. Wengine saumu ya sunna. Mashallah, waliofunga basi Allah azikubali saumu zao. Ambao kama Duma ndio hivyo hivyo, waletewe njugu. Ndugu yangu, umesema unaitwa nani vile?
Kennedy.
Unaitwa Kennedy. Swali ulilouliza ni kuhusu Waislamu juu ya kusali ama kuomba.
Nitatofautisha kuhusu kuswali na kuomba.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuomba na kuswali. Kennedy, unaweza nikuombe shilingi 100 hapa? Waweza nipa
Naweza kupea.
kama unayo?
Kupea.
Kama unayo unanipea.
Kama ninayo nakupea.
Hapo nimeswali,
Umeomba.
nimeomba. Kusali sasa, kusali ni makosa kuanza na Biblia. Mwalimu alinifundisha hii kazi akaniambia siku zote Biblia iwe mwisho. Yaani katika mambo yako usitangulie na Biblia. Na ikiwa utakuwa na tabia ya kutangulia na Biblia, basi hauko vizuri katika Qur'an. Ikiwa utaulizwa swali utakimbilia majibu kwa Biblia, basi hauko vizuri kwa Qur'an. Kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho kimesheheni yote maswali yanaulizwa na jamaa zetu, majibu yako katika Qur'an. Kusali sura 48 yake ya 29. Umeona? Niko hiyo maeneo. Alafu nirudi upande mwingine sasa. Sura 48 yake 29. Aha.
Nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aha.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumana wao kwa wao.
Endelea. Ndio. Asante. Ndio.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Utawaona wafuasi wa Nabii Muhammadi wakiinama kwa kurukuu, ndio,
na kusujudu pamoja,
na kusujudu pamoja, ndio. Aha.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Nini? Hebu mpe kwanza Kennedy.
Ana
Kennedy, mimi naomba mpishane kidogo na huyu kakaangu ili uone vizuri maandiko. Pishane vizuri muone maandiko. Huyu akae hivi na mwingine hivi. Kwa hiyo Kennedy, hapa nimeomba ama nimesali?
Swali.
Hapa nimesali. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuomba na kufanyeje?
Swali.
Kuomba unaomba dua, kuomba unaweza omba. Unaweza omba vizuri tu, Sura ya kwanza aya yake ya kwanza Qur'an. Hapo sasa msomaji, sura ya kwanza aya ya kwanza katika mpangilio wa Qur'an inasemaje?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe,
Shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu,
endelea.
Mola wa walimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo.
Ndio. Safi. Endelea. Safi.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Endelea. Asante.
Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale uliokasirikiwa.
Safi. Ndio. Mpe ndugu yangu. Hapo ni kuomba ama ni kusali?
Huo ni kuswali.
Rudia tena. Rudia taratibu. Rudia taratibu. Inasemaje?
Kuanzia
Moja anzia.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndio. Ehe. Asante.
Shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo.
Ndio. Ehe. Safi. Safi. Ndio.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Ehe. Mpe. Mwenyezi Mungu ndio tunayemfanyaje?
Kuomba.
Hapo ni kuomba ama kusali?
Kuomba.
Kuomba. Endelea sasa na aya. Ehe.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Ndio. Endelea.
Tuongoze njia iliyonyooka.
Mpe. Tuongoze kwenye njia iliyofanyeje?
Iliyonyooka.
Tunamuomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Hapo tunasali? Tunaomba. Sawa eh? Sawa baba.
Sawa sawa.
Kuna tofauti ya kuomba na kusali. 6:9 Mathayo. Kuomba na kusali. Wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye kumiliki siku ya malipo, na wewe tu ndio tunakuomba msaada. Tuongoze katika njia iliyonyooka, sio njia ya wale uliowaghadhibikia, ila njia ya wale uliowaongoza. Endelea kusoma.
Basi nyinyi salini hivi.
Mpe. Hapo tunafundishwa nini? Rudia tena.
Basi nyinyi salini hivi:
Mpe sasa. Hapo kuna fundisho. Hilo fundisho linafundisha nini?
Hapo ni kuswali.
Kusali, sio kufanyeje? Sio kuomba. Lakini baada ya kusali sasa kuna maombi. Endelea sasa na maandiko.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Safi. Ndio. Ehe. Safi. Ehe.
Utupe leo riziki yetu.
Mpe. Hapo tunasali ama tunaomba?
Naomba.
Tunaomba. Mapenzi ya nani yatimizwe? Rudia tena kipengele hicho.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Safi. Ehe. Ndio. Asante. Mpe.
Ana.
Kumbe mapenzi ya Mungu yanatakiwa yatimizwe wapi?
Mbinguni.
Rudia tena kipengele cha mwisho. Inasemaje?
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. Mpe. Kumbe mapenzi ya Mungu yanatakiwa yatimizwe wapi?
Duniani na mbinguni.
Na mbinguni. Kuna mapenzi yoyote unajua tangia utoke katika tumbo la mama yako mpaka umefikisha umri uliokuwa nayo? Kuna mapenzi ya Mungu ambayo yanatimizwa duniani, kisha mapenzi hayo hayo yanatimizwa mbinguni. Unayajua?
Ni uhai.
Uhai. Kwa hiyo ukiwa hai hapa, hata mbinguni hai.
Uhai mbinguni pia.
Ndio hayo tu unayojua,
Huo tu ndio najua.
hakuna mapenzi mengine.
Nikumbushe.
Ufunuo 11:7 ama 7:11, Muhammad naye. Hebu twende katika maeneo hayo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Hebu kwanza niipige hiyo Ufunuo wa Yohana. Harakisha mkono. Kuna mapenzi ya Mungu kwa mujibu wa kauli ya Yesu yanatakiwa yatimizwe hapa duniani, kisha mapenzi hayo hayo yanatakiwa yatimizwe wapi?
Ngapi mwalimu?
Mbinguni.
Ngapi mwalimu?
7:11-7
11:7 inasema mwalimu, Hata watakapo umaliza ushuhuda wao.
inasemaje? Aha. 7:11.
7:11. Inasema mwalimu,
Ikitoka na hama
na malaika wote walikuwa wakisimama,
hapo, mimi ndio nataka brother, twende sasa hapo.
na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli.
Asante. Ndio. Hebu rudia tena andiko sasa, unipe raha we.
Na malaika wote walikuwa wakisimama
Mpe kasa. Kaka, hao kuna viumbe wanatajwa hapo, sio?
Malaika.
Ni malaika. Malaika ushawahi kutana nao Kariobangi?
Malaika huwezi muona.
Hawezi onekana. Labda unaweza tembea maeneo ya Kawangware ukakutana nao.
Malaika ni mtu mzuri
Wakiwa wapi?
kiwa dunia hii.
Malaika wako dunia hii. Rudia tena andiko, utatuonyesha mahali wako. Rudia tena.
na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi.
Mpe. Kwani kiti cha enzi kiko wapi?
Walikuwa wamesimama, hiyo ilikuwa kitambo. Lakini Yesu alipokufa alikuwa
Hebu rudia tena. Hao malaika wamekizunguka kiti cha nani? Rudia andiko tena. Aha.
Inasema mwalimu, na malaika wote walikuwa wakisimama
Safi. Walikuwa wakisimama.
pande zote za kile kiti cha enzi.
Mpe. Kiti cha enzi kiko wapi?
mbinguni.
Malaika wako wapi?
Mbinguni.
Uko sawa sasa?
Walikuwa
Rudia tena andiko mpaka unielewe. Aha.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli
Safi. Safi. Asante. Ndio. Malaika nao wakaanguka kifurifuri. Endelea.
mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu, wakamsujudu Mungu.
Wakafanyeje? Mpe sasa. Kumbe kuna mapenzi ya Mungu. Yesu anasema yatimizwe wapi kwanza? Na hao mapenzi yanatakiwa yatimizwe wapi?
mbinguni.
Na tunawaona malaika wa Mungu wakimsujudia nani?
Acha nikuambie kidogo kitu moja
Kabla uniambie, andiko linasema malaika wamekizunguka kiti cha enzi cha nani?
cha Mungu.
Wakaanguka kifurifuri malaika wakamsujudia nani?
Mungu
Kwa hiyo kumbe mbinguni malaika wanamsujudia nani?
mbinguni, Mungu.
Mungu. Yesu anasema mapenzi ya Mungu yatimizwe kwanza wapi?
Yani
Na mbinguni. Kumbe duniani watu wanatakiwa wafanyeje?
waombe na sujudu ama kufanya nini
Watu duniani wanatakiwa wafanyeje? Nyakati wa pili 7:3. Hapa kuna kazi. Nyakati ni wa pili 7:3 ama 3:7. Twende katika maeneo yote haya. Nyakati wa pili 7 andiko lake la 3 inasemaje?
Nasema mwalimu, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto,
Aha. Ndio. Uliposhuka ule moto, endelea.
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli.
Utukufu wa Mungu. Aha. Mpe.
Anayo
Wana wa Israeli wako duniani ama mbinguni?
kwa duniani.
Wakiwa duniani wanaanguka kifurifuri, wanamsujudia nani?
Mungu.
Kwa hiyo kumbe duniani watu wanatakiwa wamsujudie nani?
Mungu
Kama vile mbinguni malaika wanamsujudia nani?
huko tu kawaida.
Asante sana. Si unaona tumeenda vizuri, tuko safi sasa. Wewe huwa unasujudu
Hapa
ili mapenzi ya Mungu yatimize kwanza ndani ya dunia unaishi, kisha mapenzi hayo hayo yanatimizwa mbinguni na malaika. Kitendo kilichotumika ni cha kufanyeje?
sisi tunapiga makoti.
Nyinyi mnapiga magoti, hamfanyeje?
Kuna mwenye anaweza jisutu pia.
Usiseme mtu sasa, turudi kwako.
Mimi napiga makoti.
Wewe unapiga magoti, unaamini Biblia, unaifuata 22:9 Ufunuo.
Naamini kabisa.
Kama unaamini Biblia, nataka kukupima kwa vigezo, na vigezo vikitimia, basi wewe unaamini Biblia, na kama vigezo havitimii, basi una mashaka na Biblia. 22:9 Ufunuo.
Nasema mwalimu, naye akaniambia, angalia,
Safi safi, Naye akaniambia, angalia, wewe usiwe na tabia ya kufanya hivi.
Usifanye hivi, mimi ni mjoli wako
Mimi ni ndugu yako.
na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Safi. Rudia tena. Mpe kwanza kakaangu. Wewe mafundisho ya Biblia unayashika?
Shika sana.
Unaishika, yani huishiki, unaishika sana. Hii sana mimi nina wasiwasi nayo. Na wale washikao mafundisho ya kitabu gani?
Sasa ningependa nikwambie kitu moja
Atumalize andiko niambie.
ndio tuendelee.
Ampe tu amalize basi andiko niambie. Maliza ile andiko. Ehe.
na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Na wale washikao maneno ya kitabu hiki wafanyeje?
msujudie Mungu, msujudie Mungu,
Rudia tena niangalie. Ananiona huyo?
msujudie Mungu.
Mpe sasa. Kumbe ikiwa unashika mafundisho ya Biblia itabidi ufanyeje?
Usujuto.
Utututu.
Ushikie Mungu.
Ufanyeje? Hiyo neno jipya kwake. Anapigiwa na customer. Amwambie leo kidogo akuhurumie. Haya, hiyo ndio njia ya kuondoka. Saa nyingine hata simu haijapiga. Hapa imepigwa sio? Maana naye kwa kushuhudia mambo. Haya, mpe kaka mwingine mgeni. Au huyo wa mwisho. Tumsikie. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Ushawaishika maiki maisha yako wewe?
Mimi nimeishi
Umeishikia wapi? Eh? Umeishikia wapi maiki? Mara ya kwanza kabisa kuishika wapi?
kwa shule.
Kwa shule. Ndio unaishika hivyo? Hebu ishike nijue kama uko na uzoefu wa maiki. Hivyo sasa at least. Umeishika kwa shule?
Nimeshikia kwa shule.
Ukiimba ama ukisoma shairi?
Nikikariri shairi.
Ukikariri shairi. Hebu tupe mistari miwili. Kile ulichokariri siku ile ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nahutubia watu.
Au tumia nisikie, ulikuwa unakisema nini? Kama kweli ushaishika maiki na ukaikamata shuleni ukahutubia watu, uliwaambia nini siku hiyo?
Nilikuwa napeana hizo sheria za shule, nikizirudia ndio watu wazisikie vizuri.
Sheria za shule sio kwamba uji ukiwa moto kwanza ufulize, sio kabla watu wakunywe.
Hizo. Zile tu za shule zote.
Mfano sheria gani hiyo?
Mfano sheria ni uvalie sare ya shule, ya shule.
Aha.
Hiyo ndio yako.
Ndio ukashika maiki siku hiyo na ukaweka historia yako na ukaandika mahali, sio? Asante. Swali lako, uko na swali lolote la kutuuliza?
Swali haiwezi kosa.
Hebu uliza nisikie raha mimi. Lakini usiulize gumu sana, kwa sababu ukiuliza gumu tutatoka sote hapa twende tuko mashehe zetu huko. Sasa leo uliza jepesi. Hebu lete hilo swali jepesi.
Sasa mimi sitashikilia pande yoyote, Uislamu ama Ukristo.
Ndio. Aha.
Mimi niko hapo katikati.
Uko katikati we. Kwa hiyo juu ni green, ukikatwa ndani red. Hapo sasa ndio kuna tatizo. Mbona uko katikati? Haya, tuache haya. Hebu lete mambo ambayo yanakufanya uwe katikati.
Haya, mimi nikiuliza hadi nikifananisha na huyu swali ya huyu ya ati kuomba hiyo nini, hadi mimi nikiangalia mahali kwa Bible, mimi hadi Biblia, lakini ukiangalia vizuri kuna mahali inasema tu hivi.
Ndio. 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 Mike hiyo. Shekhi, kushika hiki kitu si mchezo. Yaani mtu anaweza zaliwa mpaka miaka 80 90. Alafu yule mkataji wa radha ya maisha akaja akachukua amana, hajaigusa hiki chombo. Ndio unaona kila anakishika kwanza anatabasamu. Haya, ongea leo utaonekana KTN. Ulikuwa unaongea nini? Hebu mpe nani anasumbua hapa?
Watu wanamsumbua walimu. Wewe kunywa soda, wewe maliza soda hizo.
Ako na soda yake sio? Na njugu. Hebu mwache kwanza afaidi soda yake. Duma wewe ndio ulifanya hivi. Hebu mpe maiki tena.
Ulikuwa unasema wewe hauko katika, uko katikati, hauko upande wa Uislamu ama Ukristo.
Mimi niko katika
Uko kona gani wewe Mwakenya?
Mimi sina dini yenye nashikilia vizuri.
Huna dini. Asante. Kwa hiyo imani unayo,
Imani mimi niko nayo ya Mungu.
unajua Mungu na dini huna.
Mungu najua hivi.
Nani alikuambia kuna Mungu?
Maisha tu ndio inakuonyesha kuna Mungu. Kuna mtu
Aje, hebu tueleze vizuri, ulijuaje?
haya kama tuseme yaani tunaponea tu vitu, tunaponea tu.
Ndio
Haya kama tuseme
umekoswakoswa na nduthi, unasema hapa ni Mungu hapa, si ndio eh? Umeenda mahali ukafanya jambo, ukachomokea dirishani, ukasema hapa ni Mungu eh?
Unatu vitu za ajabu. Vitu za ajabu
Hatari sana na huo mwili kwa kuchomoka dirishani, wewe uko sawa. Yaani hiyo dirishani, hata dirisha hata kama iko na chuma anachomoka, kichwa kikiingia tu hivi tayari ametoka na TV. Sasa ona maneno eh. Sasa hebu niambie kakaangu, wewe unajua tu kuna Mungu japo huna kitabu chochote ulichokisoma, lakini vile kunaenda tunajua kuna Mungu.
Mungu yupo.
Kwa mtindo gani? Hebu nieleze sasa.
Sasa mimi nikieleza
Naam,
ndio Mungu yuko, lakini mbona ikuwe na iko na pande kama ziko pande nyingi, kuna Uislamu, kuna Ukristo, kuna Catholic, kuna SDA, kuna hivyo.
ndio.
Alafu bado wote kuna ile kitabu wenyewe wenye wanaifuata. Quran haifanani na Bible, Bible haifanani na hiyo ya Mabuddhist, hiyo ya Buddhist haifanani na kitabu yoyote.
Ndio, ni kweli, ndio.
Sasa hiyo inaleta ndio Mungu ni mmoja, lakini iko na mambo mingi. Sasa hapo hivyo ndio mimi sasa sinanga swali kabisa.
Wewe sasa ukabaki umechanganyikiwa, haujui uko mbinguni ama uko duniani.
Mimi niko mbinguni kwani niko na Yesu.
Sasa hivi uko mbinguni
Ah, bora roho yangu iko kwa Mungu, hiyo haina mambo ingine.
eh? Kwa hiyo sasa hivi hapo huna roho.
Moyo ni moyo ama ni roho?
Sasa uko na moyo, huna roho, sio? Nataka tu nikuelewe,
Ah, kuna spirit basi tuseme
uko na moyo ama uko na roho?
roho ndio spirit.
Wewe uko na nini kwanza?
Mimi niko na Mungu ndani yangu.
Uko na Mungu ndani yako. Kwa hiyo kwenye mwili wako kuna Mungu
Mungu yupo.
eh. Akatoshea hapo. Jamani, kazi ya dawa ngumu. Sasa kakaangu, kama huna dini haina shida, afadhali ukawa huna dini kuliko ukafata dini ambayo si sahihi.
Hivyo sasa ndio mimi.
Mimi nasema hadharani na vyombo vinachukua hivyo. Yaani wewe uko na afadhali, hauna dini kabisa, lakini siku ukitunukiwa na Mungu ukaipata dini, si uko tayari kufata?
Mimi nikifuata ile ya ukweli mimi nitaenda nayo hiyo.
Na ukikutana na hiyo uongo utafanyeje?
Sasa ya hakuna mimi.
Hutapata uongo. Wewe 24:24 Mathayo, tuharakishe. Hebu nikuonyeshe vitu sasa. 24:24 Mathayo, twende haraka haraka sasa.
24:24 Mathayo
Afadhali huyu hana dini na yeye mwenyewe anasema kabisa, siku nikikumbana na dini ambayo ni ya Mungu niko tayari kufuata.
24:24 kitabu changu.
Inasemaje? Ndio.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Aha. Wakina nani? Wa kwanza mpe maiki. Sijui kama unaamini Biblia.
Haya.
Unaiamini?
Naiamini.
Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anatabiri baada ya maisha yake kuna watu watatokea, sio Waislamu, sio?
Naam. Wakristo.
Ah?
Wakristo.
Soma tena, soma tena, soma tena. Harakisha kusoma, soma mwenyewe.
Kwa maana watatokea Makristo.
Aha. Wakina nani? Waislamu, angalia vizuri. Wakina nani hao?
Haya, acha nikwambie mara.
Hebu soma kwanza hiyo basi. Nisome nipate.
Ndio nimeona ni Makristo
Ni Makristo wa nini?
wa uongo.
Asante sana.
Haya.
Kwa hiyo Yesu anajua baada yake kuna watu watakuja, watakuwa na imani gani?
Acha nikwambie
Kabla uniambie watakuwa na imani gani?
ya uongo Wakristo.
Watu gani hao? Kwa hiyo kumbe katika Wakristo kuna hebu jibu swali tu, kuna watu gani katika hao?
Acha nikwambie. Acha nikuulie nikwambie.
Ah, niambie.
Haya, Mkristo kwanza ni nani?
Mkristo ni nani? Ni huyo hapo, huyo.
Mkristo.
Unamuona huyo?
Nakuonyesha sasa mmoja mmoja.
Ndio, acha nikuelezee hapo.
Nataka si unaniuliza ni nani?
Haya, hiyo nimemuona.
Huyo hapa wa kwanza, huyo hapo ni wa pili, huyo mwingine ni wa tatu na wengine.
Haya, ndio hawa. Sasa mimi nakuelezea hivi.
Ndio.
Pande yangu mimi najua Mkristo. Kristo ni mwenye anafuata njia za Mungu. Yaani ni kama alikuwa anafuata venye disciple wa Yesu alikuwa anafuata.
Yesu anasema watatokea watu gani?
Wakristo ni ma hadi ni wa Makristo wa uongo.
Watu gani? Asante. Unaweza ngoja sasa.
Nayo
Unaweza kutuonyesha Mkristo wa ukweli?
haya, acha nikwambie kama
Tuonyeshe kwamba huyu sasa Yesu anasema watatokea Makristo wa uongo. Kweli kasema, lakini huyu hapa ni wa ukweli. Nani?
kuna Mkristo,
Wa ukweli.
kuna Mkristo.
Kuna wa ukweli?
Ndio kuna ukweli.
Nani? Nani?
Kuna ule mwenye anaweza kuombea usikie umeokoka.
Huyo ni wa ukweli huyo.
Huyo yani kuna mtu bado ako na ile, ako na kiumungu ndani yake, ako na spirit.
Huyo Mkristo wa ukweli. Haya, nimalize kazi. Sasa kama wapo ukweli,
Huyo kuna ule kuokoka ile umeokoka.
utatuonyesha katika hao hapo kuna wa ukweli. Hebu angalie sura zao. Unaonaje zile sura vile zimekaa? Hebu angalia tu.
Acha nikwambie.
Sio hapo hao. Hebu angalia watatu, ziangalie sura hizi. Hapo angalia macho. Kuna ukweli hapo?
Unajua Mkristo, acha nikuelezea mimi.
Mimi nilikuwa nataka tu, sio hapo ni Wakristo.
Hiyo ni Mkristo kijina.
Au kwanza hao watatu si ni Wakristo?
Kuna Mkristo kijina na kuna Mkristo wa uongo na ukweli.
Hao hapo unawaonaje hao? Waangalie macho. Sema tu kweli.
Yule pia anaweza kuwa Mkristo kijina, mimi sijui.
Mimi nataka utoe mfano tu. Angalia hizo macho hapo.
Unajua huwezi mwangalia macho, lakini ndani hujui venye yako.
Na kwa hiyo ndani kwenda kuna afadhali eh?
Ndani ni afadhali.
Tatizo liko kwa macho eh?
Tatizo ni macho.
Waislamu takili kwa macho yanatisha. Sasa kama tumetoka kwa macho, hebu mpe sasa huyo 15 15 Wakorintho wa kwanza.
Macho inatisha. Acha tuseme.
Maana nilikuwa nataka unionyeshe, ukaangalia macho hata wewe mwenyewe ukaogopa.
Tusikie.
Ukasema kwa hawa wako hapa hapana.
Unaona?
Hizo macho hizo.
Macho.
Acha tusome moja andiko la mwisho sasa. Andiko la mwisho. Mimi nikikaa hapa maneno mengi.
Huyu kwanza unafaa kubeba x-ray. Huyu hatari.
Inasema
Wakorintho wa kwanza 15:15
yani huyo ameangalia hizo macho akasema hapana, kwa hawa hapana, hapa sitaongea. Twende sasa 15 15.
inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Safi. Safi. Wanani? Twende. Safi. Hakufanyeje? Teremka. Ndio.
Kwa maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Safi. Hakufanyeje? Twende.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Mpe. Kuna watu wako na imani, sio? Biblia inatangaza imani hiyo ni
Nani amesema?
Biblia inatangaza hiyo imani
Unajua ni bure.
ni bure.
Hata
Waislamu hao, ngoja kwanza. Waislamu hao ni Waislamu? Naomba ujibu swali. Hao ambao imani yao ni bure ni Waislamu?
ni Kristo.
Asante. Endelea sasa. Twende tumalize kazi.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Safi. Twende. Mpe Waislamu hao.
Ni wa Kristo.
Wakristo, Waislamu takbir. Maliza kazi sasa. Na namaliza kazi, namaliza. Wewe leo sikai sana na maiki. Mimi napiga msasa tu, kisha brashi itakuja na anuari na sabuni yake aje akungute watu mgongoni humo.
Hii andiko sio wewe, ni huyu.
Inasemaje?
Nasema mwalimu, kama inawezekana chai ya alasiri jamaa letewe, iwekwe majani na Dettol.
Safi. Ifatiwe sio? Naomo kidogo. Na kweli hatujaona kichwa chako leo tumekiona. Haya, safi.
Inasema bangi ni hatari. Nasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Hatari tena mbichi bana. Safi.
wamepotea.
Mpe sasa. Waislamu hao. Hao ni Waislamu.
Ni wa Kristo.
Wamefanyaje? Anahakikisha hiyo, anasema Hebu iangalie vizuri, wakina nani hao?
Wamepotea.
Watu gani?
Wakristo.
Kwa hiyo kunawatangazia kwa mujibu wa Biblia kwamba watu wenye imani hiyo wamefanyeje? Uko tayari wewe kupotea?
Mimi sijapotea.
Wewe hujapotea kwa sababu huna nini?
Sina dini.
Huna dini. 3:85 Qur'ani, usia nimalize. 3:85 harakisha. Wewe uko sawa kwa sababu huna dini, lakini ushagundua kumbe upande wa pili, upande wa kushoto kuna tatizo, sio?
Kuna tatizo.
Watu hapa wamefanyeje? Usiangalie macho hizo nyekundu. Wamefanyaje hao?
Wamepotea.
Sasa sio mimi, lawama hizo ziwekewe. Namalizia kazi. 3:85 Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Bismillahir rahmanir rahim. Nasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Aha. Ndio. Mpe sasa. Hiyo ni dini, sio? Imetajwa dini gani hapo?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa dini gani?
Anaye dini isiyokuwa ya Kiislamu
Mpe amalize kitu hicho tu. Ehe. Soma sasa. Ndio.
basi haitakubaliwa kwake,
Ndio. Mpe. Kwa hiyo siku ya mwisho kuna watu watakuwa na mizigo hapo. Mtu amejichukulia furushi ambalo si la dini ya Kiislamu. Kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu anasemaje?
haitakubaliwa kwake.
Kwa hiyo dini yoyote ambayo si Uislamu mbele ya Mungu hatoifanyaje? Kaka, kwa mujibu wa Qur'ani, dini yoyote ambayo si ya Kiislamu Mungu hatoifanyaje?
Haitakubaliwa kwake.
Haitakubaliwa. Maliza sasa, unipe raha wewe. Andiko langu, aya yangu ya mwisho. Ndio.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Aha. Naye akhera mpe sasa. Wewe ushawahi kufanya biashara? Ushaifanya biashara? Ushawahi uzauza vitu? Hasara ikiingia unajisikiaje? Ukisikia hasara imeingia hutafurahia. Unachotaka wewe si ni faida. Kwa hiyo kuna watu siku ya mwisho watakuwa katika hasara, sio?
Ndio.
Ambao sio dini gani?
Isiyokuwa ya Kiislamu.
Mungu anakutaka uwe Muislamu. Unasemaje kakaangu? Kwa hiari yako.
Mimi siwezi chagua dini.
Huwezi chagua dini.
Mimi acha tu nikae katikati. Kwa sababu
Ukuwe hivyo, sio? Dini yoyote iko mbele yako ni sawa tu, sio? Ikisema dini hii nguruwe safi, wewe una meza tu.
bora tu naamini Mungu hapo.
Asante sana. Kwa hiyo halali na haramu wewe huchagui.
Bora mimi sichagui dini.
Chochote kile wewe unapeleka tu. Mizoga ya panya ikichemshwa vizuri twende.
Bora dini.
Bora dini.
Bora hii najua Mungu.
Hebu lete swali nisikie raha sasa. Una swali lingine?
Mimi swali yangu ni hivi.
Ndio.
Unaona kwanza Kristo mimi venye mimi najua ni venye Yesu alikuwa anasema.
Ndio. Aha.
Kama tuseme mfano
Hebu lete swali, usilete mfano.
naleta mfano ndio iambatanishe na swali.
Aungeleta swali alafu mfano.
Haya, tuseme hivi, Kristo na Muislamu wote hawafanani.
Ndio.
Yaani wote wamejitenga, kila mtu amejitenga kikando na nini. Kanisa ni ile tofauti hivi. Yaani sijui kama unaelewa.
Mimi sielewi kwa sababu kuna maoni na swali. Hayo sasa ni maoni. Una swali la kuuliza?
Mimi sina swali.
Huna swali, nakuuliza swali dogo, Sheikh Anwar. Swali dogo tu nikuulize, usiondoke, nimepata raha sana kuongea na wewe. Na wewe leo umepata raha, sio? Si utaonekana KBC leo saa 1, sio? Wapigie nyumbani waambie saa 1 wakuangalie. Si unaona mitambo yetu hii? Hii tuko live hii. Citizen leo watakuona nyumbani. Sawa eh? Kwa hiyo shikilia mic vizuri usikuone hujui kushika mic. Wabillahi tawfik.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, takbir.
Allahu akbar.
Aya, hebu mpatie huyo kijana, Mwenyezi Mungu amuongoze, Allah muongoze katika dini ya haki. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Kijana mzuri kabisa, Mungu akubariki. Ndugu yangu, unaonaje uwe Muislamu? Mimi ningependa uwe Muislamu. Ah?
Mimi
Tunakukaribisha katika Uislamu. In short, we welcome you in Islam, ama we welcome you to Islam. Unaonaje uwe Muislamu? Bado nafikiria?
Eh?
Sina maoni mimi kuingia kwa.
Aya, wewe huna maoni, mpe huyu mwenye maoni tumsikie na yeye. Rasta huyo.
Rasta ama gangster?
Gangster.
Au gangster ni mtu bana.
Wewe ni gangster?
OG, OG.
OG.
Eh.
Oh.
Siishi maisha ya TikTok sana bro. Lazima ukuje kwa ground.
Haya, mpe huyo. Mimi Sheng sijui. Mpe huyo gangster unasema.
Tunaongea tu Kiswahili. Huyo ana swali bana.
Wewe unamsemea?
Azi ashaniambia already.
Haya, swali yako ni gani wewe? Haya, uliza yeye mwenye swali. Wewe huna swali, sio?
Sina swali.
Haya, mpe yeye aulize. Hebu Waislamu mkono juu. Haya, chini. Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. God is good and all the time.
Na kuongea na Mungu bana. God has been good.
Haya, God has been good.
Yes.
Haya, rafiki yangu, karibu katika mkutano. Karibia tu, mpisheni, mpisheni huyu. Huyu ndio mgeni wetu mkubwa. Kaa hapo. Kaa hapo. Hiyo bike iangaliwe.
Ingiza nduthi hapa ndani.
Haya, mpatie huyo mgeni kwanza. Wewe ni mwenyeji. Mgeni, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
John Nest.
John Nesta. Muislamu, Mkristo?
Sina dini yoyote.
Wewe ndio una dini kabisa?
Yeah.
Na vile dini imejaa dunia, si ungetafuta moja uchukue?
Nilikuwa naomba, hata nilikuwa Mkristo. Nimeachana nayo.
Umeachana na Ukristo kabisa?
Iwe Islamu iwe Kristo, yote nimesimamisha.
Ulisimamisha lini dini yako kuwa Mkristo?
2015.
Kwa hivyo mpaka sasa huna dini.
Yeah.
Okay. Nini imekufanya umeachana na Ukristo?
Kitu kimesababisha niachane na Ukristo ni vitu tu nimeona na macho yangu.
Ongea kwa sauti, ni nini umeona mpaka ukaachana na Ukristo? Ehe.
Ni vitu nimeona kwa macho yangu.
Kama gani umeona kwa macho yako ikakufanya uache Ukristo?
Venye wanaomba ya uongo.
Kwa vile unaomba ni uongo. Ehe, ya pili.
Ya pili, mimi mwenyewe nimejifunza kusoma Biblia. Nikajua Mungu anapenda nini na anachukia nini na anataka.
Kwa hivyo uliposoma Biblia umeona hawa Wakristo ni uongo
Nimeachana kabisa.
kabisa. Hey. Hapo kwanza umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Umeachana na Ukristo kwa sababu umeona wanavyoomba, wanaomba vibaya. Ni kweli wanaomba vibaya. Yakobo 4:7 kama sijakosea. Bayo niletee simu yangu. 4:7 Yakobo, muomba hapa hata mpati.
Inasema 4:3 inasema 4:3 waraka wa Yakobo, hata mwaomba
Na 4:3. Ehe. Hata mwaomba wala nyinyi Wakristo mnaomba wala hampati, kwa sababu nyinyi mpe.
wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
Kumbe wanaomba aje? Anaelewa. Kumbe hao Wakristo wanaomba ni vipi?
Wanaomba vibaya 100%.
Hii ni hatari ya Mungu. Wanaomba vibaya 100%, si ni kweli?
Yeah.
Sasa swali inakuja sasa, wanafaa kuomba vipi waachane na ile mbaya 100%, si ni kweli?
Yeah,
Waacha tuulize Yesu. Yesu we, tunafaa kuomba Mungu vipi? 4:8 kitabu cha Luka. Sasa hii Wakristo tushaona wanaomba wala hawapati kwa sababu wanaomba aje vibaya. Sasa wacha tuangalie ile inafaa kuombwa, vile inafaa kuombwa. Soma hiyo tufundishe watu.
4:8 kitabu cha Luka inasema, Yesu akajibu
Ehe. Wewe sikiliza, Yesu anafundisha namna ya kuabudu Mungu au kuomba Mungu. Akasemaje?
akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Ehe. Imeandikwa. Wewe angalia huku. Msujudie Bwana Mungu wako. Ati nini?
umwabudu yeye peke yake.
Ehe. Peke yake mpe. Kumbe kule kuomba kuzuri ni kumwabudu Mungu kwa kusujudu. Anaanza kuelewa sasa. Kumbe kule kuomba kule kukweli, wacha ile vibaya, ile ya ukweli sasa ni kumwomba Mungu kwa kufanyaje?
okay, lakini mimi niko na maswali.
Mpe arudie tena, utaelewa tu. Tunafundishana, umeelewa? Kumbe kuomba inafaa ufanyeje?
Elewa sasa. Unajua sijida ndio hawajui. Yesu ametaja, amesema imeandikwa ya kwamba umsujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake.
Weka
Kwa hivyo kule kuomba kuliko kuzuri ni kule kumsujudia Mungu.
hebu kule mahali penye mnachukuanga gasi hapo stage.
Huwa kusujudu ni hivi, kupeleka kichwa chini.
Si nichukulie Africa ya 13.
Hii kichwa unapeleka chini hivi, na hivi ndiyo kuabudu.
Nichukulie hapo Africa ya 13. Alafu aje?
Ukiona mwingine anafanya sio hivyo, basi huyo haja sujudu. Sasa ukionekana unasujudu kwa maneno ya Yesu, ukapeleka kichwa mpaka chini, wale Wakristo wanaomba vibaya watasema umekuwa dini gani?
Ha? Ha? Oh. Ah, msichukulie 13 moja, unaona pale karibu na Theater Lane. Ah, wacha kuna kwanga na kabla hujafika kwa hii Theater Place kuna ghorofa nyingine iko hapa ndefu ushaipeleka siku moja.
Eh? Watasema umekuwa dini gani? Wale Wakristo wale wanaomba vibaya wakikuona umefanya hivi, angalia rafiki yangu hivi, ukakaa kidogo, ukasimama, ukapeleka kichwa chini, wanakuangalia tu, ukafanya hivi, watasema umekuwa dini gani?
Eh? Ati? Sio Bena, unapita Bena Street karibu na Theater Place. Eh.
Eh?
Hiyo ghorofa ukifika tu hapo nitakuonyesha kuna ghorofa iko hapo ndefu, hata kuna duka
Ongea kwa ati nini?
Sema kama umekuwa Muislamu.
limeshikana na duka.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Unaona kule mama Msomali mwenye anapelekanga gasi hapa Theater Place.
Eh? Unaona, ashaelewa sasa.
Si kabla hajafika hapo kuna kwa na duka iko hapo opposite kwa gate yake.
Haya, hiyo tumekufundisha. Waislamu takbir. Tumemuelewesha, ameelewa hiyo. Sasa una swali gani?
Swali niko nayo
Fanya hivi kwanza, funga 13 kwa Afrika kwanza ukimbiza, alafu ukifika hapo tuongee.
Uliza.
venye nimesoma Biblia ila niache kuomba tena kwa church.
Sawa?
Niache na kuenda kwa kanisa.
Eh?
Ile ya Wakristo acha, ende ile ya msikiti.
Ndio kuna point yangu iko hapa.
Haya, uliza.
Mungu amesema upende mwenzako kama vile unakupenda.
Mpende mwenzako kama vile unavyojipenda.
Hakuna kitu kingine kikubwa kuliko Biblia venye nimesema hiyo maneno, neno moja.
Halo.
Naam.
Kuna mtu nimetuma anakuja.
Ukiwa tu na upendo, hakuna kitu kingine kitakupeleka mbinguni.
Naam. Kabisa.
Ndio nauliza Islam kuhusu upendo inasemaje?
Naam. Inasema hivi, nisikize sasa. Sisi Waislamu huwa tunampenda Mwenyezi Mungu 100%. Upendo uliokuwa wa kweli ni kumpenda Mungu. Allah akasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Sasa sikiliza, upendo wenyewe ni huu, ni kumpenda Mungu na kumfuata Muhammad kama alivyosema, kwa sababu Muhammad ametumwa kutoka kwa Mungu. Na ukimpenda Mungu na ukamfuata Muhammad, Mungu naye atakupenda pia vile vile. Ni two way traffic. Unapenda Mungu na Mungu anakupenda back, na haiwezekani isipokuwa ni kumfuata mtume wa mwisho, naye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi 3:31. Tuweke sawa hiyo.
3:31 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Huwezi kumpenda Allah mpaka umfuate Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Nasema
Allah anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Mtume anaambiwa waambie fattabi'uni, result yake yuhibbukumullah, Allah atawapendeni.
yuhibbukumullah.
Soma hiyo, sema
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi Muhammad.
basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu
Hapo ndipo Mwenyezi Mungu, jambo ya kwanza atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu.
atakupendeni na atakukufurieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehma.
Unaona, mpe. Unaona vile imeongelewa upendo. Upendo wa Uislamu umekamilika, ni tunampenda Mungu, tunamfuata mtume wake na Mungu anatupenda back. Umeniona vizuri eh?
Nakuelewa.
Umenipata vizuri eh?
Yeah.
Ehe, ni kama unamwambia mtu I love you na yeye anakuambia I love you too, si ni kweli? Si upendo umekamilika?
Hapo ni kuhusu kwa Mungu.
Sasa si upendo umekamilika?
Hapo ni kuhusu kwa Mungu na wewe.
Hiyo ni kwa Mungu.
Kwa wanadamu.
Kwa wanadamu.
Hapo ndo nataka.
Wanadamu sasa, wewe kwanza, Waislamu wote wanapendana kwa sababu ni ndugu.
Wanapenda.
Ushahidi 49:10 Qurani. Mpe hapa ni evidence.
Hapa tunakupatia tu maandiko mambo ya kichwa ni dhambi hapa.
Nikitoa maneno natoa haya.
Nataka baadaye uchanganyikiwe kidogo.
Innamal mu'minun ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Sawa eh?
Naam.
Soma hiyo aone.
Kwa
Sasa sikiza vile tunapendana kwa hakika.
hakika Waislamu wote
Waislamu wote, weusi, weupe, wa brown, mfupi, mrefu, Waislamu wote ni ndugu.
mrefu mfupi ni ndugu. Basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu, msipuuze jambo la kupatanisha.
Basi mpatie. Unaona eh? Kwanza Waislamu wote ni ndugu na huwa wanapatishana, unajua kupatanisha.
Umenipata vizuri eh? Muislamu akimkosea Muislamu wenzake ni wajibu wale Waislamu walio katikati wawapatanishe. Kuna undugu na upendo kati ya Waislamu. Na wewe mwenyewe umeona, ukikaa na Waislamu huwezi kaa njaa. Wanasaidiana, wanapendana, wanakaa pamoja, ni one community. Umenielewa vizuri eh?
Hapo ndo niko na swali sasa,
Auliza sasa hapo.
kwa sababu nimeacha Ukristo, nikienda kwa church kuomba, nilikuwa naomba mtu amevaa nguo ya 100 na mwingine amevaa ya 5K. Na Waislamu iko hivyo, kuna mwenye unapata amevaa kanzu ya 200, mwingine kanzu ya 30,000.
30,000.
Ile upendo uko wapi?
Sasa ndio upendo uko hapa, sikiliza. Wakati tunaenda kuabudu, hii mavazi ni ya nje, hii mavazi ni hapa nje, utaniingiringiria hapa. Tukienda pale msikitini, imamu akasema stau, wewe kanzu ya 20,000 umechelewa. Mwenye kanzu ya shilingi 100 anasimama safu ya mbele, wewe mwenye kanzu ya 20,000 utasali nyuma huko. Hakuna mtu atasema hii ni special kwa ajili ya wale wenye kanzu 20,000 ama wale wenye kanzu ya bei, hakuna. Tukifika msikitini we are all same level. Na ili ujue hiyo, wakati president amealika watu kule dina, uliona amekaa kwa line, imamu kiongozi amesimama mbele, waliokaa pale kwa safu ni watu tofauti tofauti. Umenipata vizuri? Ukichelewa na wewe ni president, unasali nyuma. Yule maskini ambaye sio president ndo atasali mbele. Kwa hivyo msikitini mambo ya cheo na pesa na utajiri inaishia mlangoni, kwa sababu wanadamu wote wanavua viatu. Kama una viatu 20,000 unaacha nje, mwenye ana kiatu ya shilingi 50 pia anaacha nje. Yote mnaingia mna viatu, miguu tupu. Mkiingia pale mnakuwa wote same level. Kisha Mwenyezi Mungu akaweka condition sasa, akasemaje? Akasema inna akramakum indallahi atqakum. Sasa nyinyi mliokaa kwa hiyo safu, mbora wenu ni yule anamcha Mungu zaidi. Ushahidi sasa, Suratul Hujurat sura ya 49 aya ya 15, soma nitoe ushahidi. Allah anasema ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum.
13 inasema wakabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum.
Sasa huko msikitini hakuna cha kanzu, hakuna cha pesa, wala hakuna cha tajiri. Watu wote same level. Mwenye anashinda mwingine ni ucha Mungu ndio inaangaliwa. Kama wewe ni tajiri na huna ucha Mungu, una roho chafu kama nyoka, Mungu akulipi. Maskini mwenye roho safi, Mungu anamlipa thawabu. Wewe tajiri motoni. Lakini sijasema matajiri motoni, watu wasinielewe vibaya.
Na wewe ucha Mungu ni Mungu anatambua, sio watu.
Unajua yeye ndio alisema mwenye kazi. Mungu anatambua takwa, takwa ndo anatambua. Na Mtume akasema attaqwa hahuna. Takwa iko wapi? Iko katika qalb. Sikiza hiyo maneno hapo.
Enyi watu,
Sasa Mungu anaanza kutueleza, enyi watu,
kwa hakika tumekuumbeni nyote
kwa hakika tumekuumbeni nyote, matajiri, maskini, weusi, weupe, wenye kanzu ya bei, wenye kanzu bei rahisi, wote tumekuumbeni
kwa yule mwanaume mmoja Adam
kwa yule mwanaume mmoja Adam.
na yule yule mwanamke mmoja Hawa,
Sote tumetoka one source, mwanamke mmoja, mwanaume mmoja, Adam na Eve. Endelea.
na tumekufanyieni mataifa
Na tumekufanyeni mataifa
na makabila mbalimbali
na makabila mbalimbali
ili mjuane tu basi,
ili mjuane tu basi, hakuna kitu ingine. Endelea.
sio mkejeliane.
Hakuna kukajaliana kwa kabila, taifa wala pesa. Watu ni kujuana tu. Endelea.
Hakika aheshimiwaye sana
Hakika aheshimiwaye sana msikitini
miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu
miongoni mwenu kule msikitini mbele ya Mwenyezi Mungu
ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
mpe. Unaona hapo ni kitu gani nafanya kazi? Ucha Mungu. Kwa hivyo yule anayeheshimiwa zaidi kati yetu ni yule anamcha Mungu zaidi kuliko wengine. Umenielewa vizuri eh? Kwa hivyo wewe maskini ukiwa unamcha Mungu zaidi na tajiri hana ucha Mungu, wewe msikitini na mbele ya Mungu una heshima kuliko wale wengine.
Nakuelewa
Umenielewa vizuri eh?
hapo, nakuelewa, lakini swali yangu haiko hiyo.
Hapo sasa arudia tena.
Mimi swali nimeuliza, najua Waislamu hawachagui na mkienda kuomba wote wanakaa mahali pamoja.
Naam kabisa.
Lakini Wakristo, pastor anapewa kiti yake ya heshima, hiyo najua
Anakaa mbele ya heshima, na wale wenye pesa pesa pia mbele, maskini nyuma.
mbele, na maskini akikaa hapo, tajiri aingie, anamwambia shimama, endwa nyuma, kila kitu najua.
Simama, enda nyuma. Tajiri
Lakini swali ya hakuna 100%
msikitini hiyo hakuna, ujue hiyo hakuna. Tajiri msikitini, maskini msikitini, hakuna tofauti, same level.
hiyo, hakuna tofauti hiyo najua, nimeishi na Waislamu miaka mingi sana.
Endelea sasa kabisa.
Sasa swali yangu ni moja, nataka ile upendo ndo naulizia
Upendo uko hapa.
upendo swali mimi nauliza,
Ngoja, upendo uko hapa, nisikize. Upendo uko hapa. Huyu tajiri na huyu maskini, Mwenyezi Mungu ameweka kwa huyo tajiri mali maksusi ampatie huyu maskini.
mbona hampei?
Wako wale wanapeana. Ngoja kidogo, wanadamu sio same. Nisikize kidogo, wanadamu ni wale wale. Mungu amesema peana. Umenipata vizuri eh? Wewe sasa, wewe mwanadamu mwenye hiyo mali unaweza amua upeane usikize Mungu, au unaweza amua usipeane ukatae kupeana. Sawa eh? Unanisikiza vizuri?
Nakusikiliza.
Ukikataa kupeana ni ubaya umetangaza mbele ya Mungu, na utalipwa sawa na huo ubaya wako, sawa na huo. Wewe tulia kidogo, acha kelele bana. Evans, tulia. Wewe unafikiri tuko sokoni bana? Nani anataka kiti? Wewe unamtetea Abu Jahal bana? Oh, huyu anaweza simama tu. Haya, atapewa heshima yake, mpatieni kiti. Sasa rafiki yangu nasema hivi, tajiri ana uhuru, halazimishwi. Allah anasema la ikraha fi din, halazimishwi atoe asaidie maskini, lakini ameambiwa asaidie. Akisaidia ni kwa faida ya nafsi yake, asiposaidia ni yeye, asiposaidia amefanya mabaya mbele ya Mungu na atalipwa sawa na huo uovu wake. Na akifanya mema, akasaidia maskini, akasaidia wanyonge, Mungu atamlipa ile mema yake. Ushahidi sasa wa haya maneno yangu 40 40 Qurani. Unajua sisi huwa tunatoa ushahidi, haturuhusiwi kuongea tu straight. Unaongea kidogo unatoa evidence.
40:40 nasema bismillahir rahmanir rahim, afanyaye ubaya
Inasemaje? Afanyaye ubaya akakataa maskini, akakataa kusaidia watu, akawa anadhulumu watu, mwenye atafanya ubaya kama huo
atalipwa ila sawa
hatalipwa ila sawa yeye na utajiri wake atalipwa na hiyo uovu.
na huo uovu wake,
Anadhulumu watu, ananyang'anya watu mashamba, huyo atalipwa hivyo. Endelea.
na afanyaye wema
Akafanya wema, akasaidia wenzake, mwenye ngoja, akawa anasaidia wenzake akiwa ni mwanaume au mwanamke, ana uwezo wa kusaidia na anasaidia, naye ni Muislamu yule wa kweli kweli.
akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao
Hao wenye kusaidia wenzao peponi mpe.
wataingia peponi.
Umeona hiyo maneno eh?
Umeona?
Huyu tajiri ambaye hasaidii wenzake atalipwa hiyo ubaya wake na Mungu kule, lakini mwenye anasaidia wenzake, yule mkarimu mzuri, anafanya mema baina ya watu, huyo naye Mungu akiwa mwanaume au akiwa mwanamke naye ni Muislamu, basi Mungu atamlipa pepo, peponi kule ataruzukiwa mema huko. Umepata vizuri eh? Kwa hivyo wale matajiri waovu waovu, nisikizeni kama mko hapa mnasubiri moto, tena mtakaa motoni milele mkifanya mchezo, lakini mkisaidia wenzenu mtapata mema. Ndio utaonaga ikifika Ramadhani. Ushaikaa Ramadhani na Waislamu,
Yeah.
wale matajiri mabahili wote wanaanza kuwa watu wazuri, wanaanza kusaidia watu, kwa sababu wanajua ni mwezi wa uchamungu, anaanza kujikaribisha na Mungu, si ni kweli?
Yeah.
Lakini yule tajiri wa kweli kweli ambaye alikuwa anasaidia watu mbeleni ataendelea kusaidia, lakini yule wa kujionyesha anakuja mwezi mmoja kisha anaondoka. Umenipata vizuri? Na sote hii duniani ni test.
Nimekupata.
Allah anasema inna khalaqnakum min dhak, inasemaje? Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali, min nutfatin amshajin nini? Nabtali. Ni mtihani hii maisha. Kila mtu amepewa test, anapimwa, kisha baadaye mwenye atafuzu hiyo mtihani atapita, ataenda kulipwa mazuri. Mwenye atafail basi ndo huyo hivyo motoni. Hapa hapa utakuta mtu anaambiwa saidia dini ya Allah na ana mali, anapiga hesabu 1000 na atoi. Lakini yule ambaye Mungu amempa moyo wa kutoa na akatoa, huyo atalipwa mema. Huyu bakhili na ubakhili wake atafika mbele ya Mungu na hesabu yake, si ni kweli?
Yeah.
Ehe.
Bado niko na swali sijamaliza.
Una nyingine tena na unakaribia msikitini. Hiyo swali ikiisha ndo unaenda msikitini. Wangapi kwanza wanamkaribisha Uislamu katika Uislamu? Hebu angalia upendo huu. Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu? Takbir. Wote hawa wanafurahi, wanakukaribisha wewe mtu mmoja. Tena utakuwa ndugu yetu. Innamal mu'minun ikhwa. Ama Mtume anasemaje? Almuslim akhul muslim. Muislamu ni ndugu yake Muislamu mwingine. Kwa hivyo wewe utakuwa ni ndugu. Sasa ni rafiki yetu. You are our friend, you are not our brother. Umenipata vizuri eh? Labda ni our brother in blood, maybe in Africanism, wewe ni ndugu yetu katika Uafrika, lakini katika imani wewe ni rafiki yetu. Lakini ukisilimu sasa unabadilika, unakuwa ni ndugu yetu sasa, ndugu yetu katika damu, kwa sababu ni Mwafrika mwenzangu, tena ndugu yetu katika imani. Unakuwa ndugu mara ngapi?
Mara mbili.
Mtume aliambiwa wandhir ashiratakal aqrabin. Mimi kwa kuwa ni Mwafrika, basi lazima niwatafute wale aqrab. Aqrab wa karibu ni Waafrika wenzangu, ndo baadaye tuende kwa wazungu. Unajua walikuja wazungu hapa, tuliwapiga maandiko wale wazungu walileta missionary, wale walileta Ukristo hapa hapa, walipigwa maandiko mpaka walitoroka uwanja waliinua mkono. Sasa swali yako ya mwisho ni gani ndio usilimu ndugu yangu?
Okay, swali yangu kwa Biblia inasema kuna time watu wanafunga hawakuli one week, 2 week.
Naam.
Biblia venye inasema na Mungu venye anasema kufunga vya ukweli, wengi wanafunga vya uongo.
Naam. Naam.
Na Mungu akasema hivi, kufunga ya ukweli ni kuchukua ile chakula ungekula ile siku ya kufunga, uipe maskini wenye hawana chakula, alafu ingie nyumbani uombe Mungu.
Naam. Ehe. Naam. Naam. Kabisa. Swadakta. Uombe.
Mungu mwenye amejificha, Mungu si wa hadharani hivi wenye atakusikiliza na hatakujibu.
Kabisa. Kabisa.
Lakini msiwafate wale wenye wanasimama barabarani wanataja jina la Mungu sana, au wote Mungu amewafukuza, hata hawasikilizi kwa masikio.
Naam. Naam. Kabisa.
Ndio nauliza Islam wanafunga pia, najua jioni ndo wanakula ile masaa yote umefunga, ile chakula mnapea maskini ama mnajiwekea mnakula jioni?
Naam. Ehe. Sasa sikiza Mtume anasemaje. Mtume anasema ukifunga hiyo siku ikafika jioni wakati wa kufuturu, ukamchukua ndugu yako ambaye hana chakula ukamfuturisha, maana yake ukampa ile chakula mkala, unapata thawabu sawa na yake. Yesu amefunga na wewe umefunga, yeye anapata thawabu na malipo mbele ya Mungu. Wewe uliyempa chakula ukamlisha pia unapata na upunguziwi. Umeelewa vizuri eh? Ndio utakuta Waislamu mwezi wa Ramadhani wanasaidiana na chakula inakuwa nyingi. Umenipata vizuri eh? Ramadhani ikiisha sasa, siku 30 ya kufunga na kunyenyekea mbele ya Mungu imeisha. Tunaambiwa tuchukue chakula, inaitwa zakatul fitr. Tununue chakula, kama ni mchele, kama ni ugali, kama ni nini, uende upeane maskini ambaye hana, tena unampa chakula kwa kila kichwa unapeana kiasi gani? Kilo ngapi? Kilo 2? Kilo 2.5, 2 kg and a half kwa kila kichwa katika nyumba yako. Mfano ni mimi niko na watoto wangu watatu na mke wangu, tuko wangapi kwa hiyo nyumba?
Watano.
Watano. Inatakana kwa kila mmoja katika hiyo nyumba, watoto watatu, mke na mimi, watu watano, kila kichwa katika hiyo nyumba ya watu watano, 2 kg and a half unachukua, unapeana maskini ambaye hana, na yeye afurahie hiyo siku. Sijui kama uliona Waislamu wakigawanya chakula siku ya Idi.
Hiyo najua.
So unaona sasa ni kusaidiana hiyo. Tena kuna Idi nyingine ya kuchinja, unaambiwa ukimchukua mnyama ukamchinja, usimle isipokuwa umempatia jirani kwanza ale na yeye nyama kama ulivyokula wewe. Ndio utakuta kuna ile siku ya kuchinja Waislamu wanagawanya nyama, saa zingine wanagawanya chakula. Kama sio kusaidiana ni nini hiyo? Ushawaiona Wakristo wanatoa 2 kg and a half wanapeana maskini?
Hawatoi, lakini kuna mahali wanatoa.
Hawatoi. Maskini wote Kenya hii hawaendi kusimama nje ya kanisa. Enda kanisani uangalie, hakuna maskini anayeomba nje ya kanisa. Wanatoroka pale kwa sababu watapigwa na kufungwa. Wanatoroka Enda sasa msikitini, nje wanajaaga. Ushaitembea nje ya msikiti, unakuta kuna maskini wamejaa nje wanaomba, si ni kweli?
Najua. Yeah.
Na hawafukuzwi, hawafukuzwi, wana haki ya kuomba, na mwenye anayo atampa, na yule hana hana, mwenye anayo atampa, na wanasaidika. Mpaka baadhi ya Wakristo wanaenda wanajifanya Waislamu. Sasa anavaa buibui na hijabu, ukiingia msikitini anakupiga asalamu alaikum kubwa sana, asalamu alaikum. Kama hujasikia anaitikia wa alaikum salam mwenyewe. Si tunaona? Unaona vizuri eh? So Waislamu wana ile upendo, wanasaidiana mpaka Wakristo wanakuja kuomba msaada, wale maskini wa Kikristo ambao walikuwa wanafaa wasaidike kanisani. Kweli uongo ya maneno?
Hiyo ni kweli, najua.
Sasa nini unasubiri kuwa Muislamu? Umeamua sasa?
Sijaamua mimi.
Ah, ndugu yangu, nini hujaamua? Na tumekufundisha mafunzo, umekula.
Kitu nimekwambia kimesababisha niachane na stori za dini na nini hapa na hapa. Ile upendo sioni. Hiyo tu. Hakuna kitu kingine kimesababisha nichukie church ama watu wowote. Kwa sababu wa Kristo kuna maskini wengi na wanaishi na matajiri.
Sasa fanya hivi.
Pia Waislamu kuna maskini wengi naona. Na pia na Waislamu wako na pesa pia.
Aya, sawa. Hii ngoja, hii kusaidiana ni ujamaa na undugu. Umenipata vizuri eh?
Nakupata.
Lakini dini pia kuna asilimia inachangia. Kuna asilimia dini pia inachangia. Naturally mimi nikiwa Muislamu na wewe ni mwanadamu wenzangu na shida, inafaa nikusaidie. Naturally.
Lakini hamufanyi hivyo.
Umenipata vizuri eh? Hatunafanya.
Ni wachache.
Kwani Muislamu gani uliwahi kumwomba mchakula akakunyima?
Ni wengi, hata si umoja.
Ulimwomba, labda hakuwa nayo.
Yeah.
Labda hakuwa nayo. Nasema hivi, ukimwomba anakusaidia. Tena mara nyingi Waislamu wanaangalia pia anayeomba. Huyu anayeomba kweli huyu ana shida huyu. Wakiona katika uso wako una shida na wakakupima, kwa sababu siku hizi waongo wamekuwa wengi. Wakiona kweli una shida hawezi pita. Na uchunguze tu, fanya your own research. Angalia maskini unamwona kabisa huyu anahitajika kusaidika, akipita kuomba anapewa. Lakini wewe unakaa sura handsome, nani atakupa kitu? Unakaa tu tajiri. Unaona eh? So pia wanapima mtu, wanaangalia, sio kila mtu unampa. Huyu ana uwezo, ya nini nimsaidie wakati kuna maskini hana uwezo, si ni kweli?
Hiyo ni ukweli.
Sasa siku moja vaa vibaya vibaya upite uone kama utasaidika, utakuwa tajiri my friend. Mimi nakwambia.
Hapana.
Umenielewa sasa? Wewe mwenyewe unakaa mtu uko sawa, sasa unaenda kuomba Muislamu ya nini?
Okay, mimi niko sawa.
Sasa mimi namalizia hivi, nakupa aya ngapi? Aya ngapi?
Moja.
Wewe tumekufundisha, si ni kweli?
Ni kweli nasikiliza.
Na umekataa kusilimu na umesikiliza, si ni kweli? Sikiliza wajibu wetu sasa, ndio uone upendo wetu. Qur'ani inasemaje? 9:6. Soma hiyo Suratul Tauba,
9:6 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
ndio uone hiyo kama sio upendo ni nini.
Na kama mmoja wa washirikina
Na kama mmoja wa washirikina ambaye hawataki kuwa Waislamu
akikuomba umlinde
akakuomba umlinde
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili asikilize maneno ya Mungu, kama wewe sahi, basi mlinde, mlinde
basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
asikilize maneno ya Mungu na umsaidie.
kisha akitoyakubali usimlazimishe
Kisha akimaliza akakataa, kama wewe sahi, usimlazimishe. Hakuna kumlazimisha kuwa Muislamu. Endelea.
wala usimdhuru, bali
Wala usimdhuru. Endelea.
mfikishe mahali pake pa amani,
Bali mfikishe mahala pake pa amani.
kama hataki kufuata Uislamu.
Ehe, mpe. Unaona eh? Yaani tunaambiwa tukupe mpaka escort nyumbani. Au si ni upendo hiyo? Hiyo si ni upendo rafiki yangu?
Ni upendo hiyo.
Ukikataa tukulazimishi. Na bado akiomba tukulinda, tunakulinda. Na ukisema tukupeleka mpaka nyumbani una haki. Tunakupeleka mpaka nyumbani mahala pako pa amani pa salama. Ndio tukwambie kesho pia rudi. Tunakwambia feel free, feel at home. Kwa hivyo Uislamu ni upendo na kusaidiana. Ndio maana tumeweka mkutano hapa tuwasaidie nyinyi, tuwafundishe maneno ya Mungu. Sasa unaonaje rafiki yangu? Amefurahi, ameelewa. Ameona kabisa hii ni haki. Unaonaje wewe Muislamu ndugu yangu? Sema ashhadu.
Hapana, mimi siwezi.
Ai. Aya, sema bismi.
Sema bismi, umeona ukweli?
Mimi hakuna, sijasema niweza kuwa Muislamu.
Haya, swali moja mimi nakuuliza.
Yeah.
Ni nini kinachokuzuia kuwa Muislamu? Tushaona kilichokutoa katika Ukristo. Ushatoka katika Ukristo kwa sababu muona wanaomba vibaya. Sasa ni nini kinakuzuia huko? Ushatoka. Ulikuwa ndani ya nyumba fulani inaitwa Ukristo. Ukaona hapa, hapa pameharibika. Ukatoka nje. Next kuna nyumba nzuri imeandikwa Uislamu. Nini kinachokuzuia usiingie ndani? Bora utakaa nje mpaka lini? Upigwe na jua, rafiki yangu. Sikule umetoka. Sikule Ukristo umetoka.
Nimetoka.
Na huku kuna nyumba inaitwa Uislamu nzuri kabisa. Kinachokuzuia usiingie ni nini wakati tunakukaribisha?
Kwa sababu venye nimeona Ukristo pia na Uislamu unaona kama hivi.
Unaogopa huko sasa.
Pia naogopa.
Yaani once bitten twice shy.
Kwa sababu nimeona ni vita tu.
Shy. Kwa hivyo kwa sababu umeona kule ni kubaya, sasa huku pia una assume kama ni kule.
Yeah.
Haiendangi hivyo. Sasa sikiliza nikuonyeshe tofauti sasa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11:17
Wakorinto wa kwanza 11:17 inasema hivi: lakini katika kuagiza haya si wasifu,
inasemaje? Huyu ni Paulo anasema nyinyi Wakristo si wasifu.
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
Mnakusanyika kule si kwa faida.
bali kwa hasara.
Wapi huko?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Wapi? Sani mpe. Kuna mahali watu wanakutana si kwa faida bali kwa nini?
Kanisani.
Bali si kwa faida bali kwa hasara. Umesikiza andiko vizuri?
Yeah.
Na huo mkutano wa hasara uko wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo inatakikana uondoke kwa mkutano wa hasara uende kwa mkutano wa faida, si ni kweli?
Yeah.
Sasa tutafute huo wa faida, utaupata wapi? Pato 85. Waman yabtaghi ghaira alislama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Min al-khasirin. Alafu tupige 15 mbili mwalimu, nyororo baada ya nyororo.
Kabisa ndo niongee na Waislamu.
Inasema hivi:
Inasemaje?
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini ambayo sio hii, hii yenye faida sio hii, basi
basi haitakubaliwa kwake,
hiyo haitakubaliwa. Hiyo nyingine ambayo si Uislamu haitakubaliwa kwake, naye akhira
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
kubwa kabisa. Mpe. Unaona hiyo maneno? Unaambiwa huku kuna faida, ukikataa huku kwenye faida ukabakia huko una hang around huko, ndo utakuwa na hasara. Siku gani? Siku gani hiyo? Siku ya mwisho.
Sawa sawa.
Sasa chonjwe,
Nimekuelewa vizuri.
uko tayari?
No.
Haki ya Mungu, dawa ni ngumu.
Mimi kitu naamini tu ni kuomba,
Yaani hii kazi yote, ngoja kidogo, hii kazi yote ya kujiexplain na kutoa evidence after evidence, bado hutaki kwa Muislamu ndugu yangu. Si afadhali ungekataa from the word go. Nimefanya dawa hiyo yote, hata si unionee tu huruma ukubali haki. Yaani nimeongea hiyo yote, namuelezea haki, namuelezea haki, bado nakataa ndugu yangu.
Okay, nimekuelewa.
Yaani umenifanyisha kazi ya kukuhubiria hiyo masaa yote ndugu yangu.
Si Mungu atakubariki.
Ati nini?
Allah wako atakubariki.
Wallahi la ikraha fi din.
Sinafunza, unajua
Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Inafika mahali mtu anakuambia umenifanyia da'wa kabisa iko sawa, Allah akulipa akubariki, la yeye hataki kusilimu. Na haki ameona bado anacheka. Na ukweli ameona, Allah muongoze. Semeni amin. Ndugu yangu, unajua kwa nini usilimu? Bado permission haijatoka kule nini saba samawat, haijatoka katika inaitwaje arshi ya Allah, haijatia tawfiq usilimu. Allah akitoa tu idhini hivi pop, haufiki nyumbani, unaenda msikitini. Idhini ikitoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini yetu sio usilimu, yetu ni kukufikishia. Wama alaina illa albalaghul mubin, yetu ni kukufahamisha na kukuelimisha. Kukuongoka kwako na kuongozwa kwako inatoka kwa Mungu.
Sisi yetu ni kukufahamisha. Je, tumekufikishia ukweli? Tumekueleza?
Na umenielezea kila kitu.
Nimekufahamisha. Kwa hivyo kwa Mungu sina lawama.
Kila kitu. Hauna. Na Mungu amesema hivyo.
Na unashuhudia Mungu.
Wafunze, wakikataa achana nao.
Hakika dawa ni ngumu. Allah tulipe, semeni amin. Haya, patia huko. Hii maneno ni mtihani sana. Waislamu takbir. Hadda waad arkaysaan. Ilaahay soo hanuuniye, amiin dhaha. Hadduu asaga shahaid furayo, hadduu hadda sidan ku dhinto, asaga oo afkiisa ka qirtay inaan anaga diinta u gaarsiinin.